Wewe ni mmoja wa wanafunzi walioteuliwa kutalii mataifa ya Afrika Mashariki. Uliweza kupata maarifa, uliweza kupata marafiki wengi kutoka nchi ya Tanzania, Rwanda, Burundi na Uganda. Mwandikie barua mwanafunzi mmoja ambaye ni rafiki yako wa karibu kutoka mmoja ya nchi hizo, ukimweleza kuhusu masomo shuleni mwenu. Kwa hivyo ukiambiwa uandike barua, unajua zile anwani tulizungumzia, tulisema kuna anwani moja katika barua ya kirafiki na ni anwani ya mwandishi, na lazima uandike kwa herufi kubwa na unaandika tarehe baada ya kuruka mstari, kwa sababu tarehe si sehemu ya nini? Si sehemu ya anwani. Kisha upande wa kushoto unaandika maamkizi kwa mpenzi, kwa mpendwa, kwa sababu ni mtu wa karibu. Kwa hivyo unaweza kusema kwa rafiki mpendwa. Kisha lazima upange ile kazi kwa aya. Kwa hivyo unakuwa na utangulizi ambao ni aya ya kwanza, unatoa maelezo mafupi kuhusu shule yenu na umuhimu wa masomo kwa wanafunzi. Aya ya pili unaandika aina ya masomo yanayofundishwa. Kuna masomo ya sayansi, hisabati, fizikia, kemia na biolojia. Masomo ya lugha kama vile Kiswahili, Kiingereza, lugha za kigeni. Masomo ya kijamii kama vile historia, jiografia na dini. Kuna masomo ya kiufundi na sanaa kama vile Kiswahili, fasihi, muziki, sanaa, kompyuta na kilimo na ufundi. Katika aya ya tatu ni umuhimu wa masomo hayo. Kwa hivyo unasema masomo hayo kwanza husaidia kukuza maarifa na stadi za maisha, huwajengea wanafunzi msingi wa kazi za baadaye, huchangia ufaulu wa jumla wa wanafunzi na maendeleo ya shule. Aya ya nne unazungumzia changamoto katika masomo. Kwa hivyo kuna ukosefu wa vitabu na vifaa vya kutosha, walimu wachache katika baadhi ya masomo, baadhi ya masomo kuwa magumu kwa wanafunzi. Aya ya tano unazungumzia juhudi za wanafunzi na walimu. Kwa hivyo walimu kufundisha kwa bidii na kutumia mbinu bora, wanafunzi kushirikiana kupitia makundi na mashindano ya kitaaluma kama vile debate, science congress na quizzes. Sasa hivi inaitwa science fair. Pia katika aya ya sita unazungumzia matokeo ya kujituma katika masomo. Kwa hivyo ufaulu bora katika mitihani ya ndani na kitaifa, shule kupata heshima na sifa njema, na wanafunzi kupata nafasi nzuri katika vyuo na kazi. Na kisha katika hitimisho ni ile aya ya mwisho unahimiza juhudi ya kuinua kiwango cha elimu na unatoa wito kwa wanafunzi na walimu kushirikiana. Pia niliongezea pale kulikuwa na saba, ni sita, saba. Upungufu wa vitabu, walimu na ugumu wa masomo fulani. Saba, kuna juhudi za kushinda changamoto kama makundi ya masomo, maswali ya marudio na mashindano ya kitaaluma. Aya nane, faida ya kujituma katika masomo. Kwa hivyo ufaulu katika mitihani na nafasi za kimaisha. Tisa, kuna mfano wa matokeo mazuri shuleni, unakuwa na rekodi nzuri za mitihani au mashindano ya kitaaluma. Na hitimisho, unahimiza mshikamano wa walimu na wanafunzi ili kuinua kiwango vya masomo. Na hapa ndio unamwambia salimie labda marafiki. Ndio sasa uandike pale mwisho upande wa kushoto, kwa sababu unatumia mtondo wa wima. Uhitimishe kwa kuonyesha mimi mpenzi wa dhati, mimi kakako mpendwa. Natumai unaendelea vizuri pamoja na familia yako huko nyumbani. Mimi nilifurahi sana tulipokutana katika matembezi yetu ya Afrika Mashariki, na tangu hapo nimekuwa nikikumbuka mara kwa mara. Samahani, habari, natumai unaendelea vizuri pamoja na familia yako huko nyumbani. Mimi nilifurahi sana tulipokutana katika matembezi yetu ya Afrika Mashariki, na tangu hapo nimekuwa nikikukumbuka mara kwa mara. Niliona vyema leo nikuandikie barua hii kukueleza kuhusu masomo shuleni mwetu. Si unaona umemwelezea kile unazungumzia. Na umemsalimia, hujaanza vile na kusalimia kama huu unaanza kwa bahari za mchanga. Yaani salamu zinaanza kama mchanga wa bahari. Kila mwanafunzi anaanza hivyo. Kwanza hiyo ni sasa maudhui yanaanza hapa. Shuleni kwetu tunasoma masomo mbalimbali. Kuna masomo ya sayansi kama vile kemia, biolojia, fizikia na hisabati. Masomo ya lugha pia ni muhimu sana. Kiswahili na Kiingereza ndizo lugha kuu tunazotumia. Vile vile tunasoma masomo ya kijamii kama historia, jiografia na dini. Masomo ya kiufundi na sanaa pia yamepewa nafasi kama kilimo, muziki na kompyuta. Masomo haya hutusaidia kujenga maarifa ya kila siku na kutuandaa kwa maisha ya baadaye. Walimu wetu wanajitahidi sana kutufundisha na mara nyingi hutumia mbinu bora ili tuweze kuelewa vizuri. Wanafunzi wengi hupenda masomo ya lugha na sanaa kwa kuwa ni rahisi kuelewa, lakini kuna changamoto katika masomo ya sayansi hasa fizikia na kemia. Changamoto nyingine ni ukosefu wa vitabu vya kutosha na wakati mwingine walimu wachache kwa baadhi ya masomo. Hata hivyo, tunashirikiana kama wanafunzi kwa kutegemea makundi ya masomo na kufanya majaribio ya pamoja. Mashindano kama vile science fair, mijadala na mashindano ya maswali ya kitaaluma pia hutupa nafasi ya kujifunza zaidi. Kwa juhudi hizi, shule yetu imekuwa ikipata matokeo mazuri sana katika mitihani ya kitaifa. Imeipa shule yetu heshima na wanafunzi wengi nafasi ya kujiunga na vyuo vikuu. Kwa jumla, masomo shuleni mwetu ni ya kufurahisha licha ya changamoto ndogo ndogo. Ningependa sana siku moja upate nafasi ya kututembelea ili uone maisha yetu ya shuleni. Ningependa kusikia pia kuhusu masomo shuleni mwenu na namna mnavyokabili. Naomba unijibu haraka. Rafiki wako wa dhati, unafanya nini? Unaandika jina lako. Hakuna sahihi, hii ni barua ya nini? Ya kirafiki. Swali la pili ulikuwa umeulizwa pale, mwandikie barua ndugu yako anayefanya kazi mbali kumfahamisha hali ilivyo nyumbani. Kwa hivyo unajua kuwa kuna anwani moja ya mwandishi, kuna maamkizi. Kwa hivyo tunaenda moja kwa moja kwa mpangilio ambao unaelezwa kwa aya. Kwa hivyo hapa ni kuhusu hali ilivyo nyumbani. Kwa hivyo unaanza na utangulizi, kueleza familia yako na makazi yenu kwa jumla. Aya ya pili unazungumzia muundo wa familia yenu, yani familia yenu ina nani na nani na nani, yani wazazi, ndugu na dada au walezi. Aya ya tatu unazungumzia shughuli za kila siku nyumbani, kupika, kusafisha, kazi za shamba au biashara. Nne, hali ya nyumba na mazingira yake. Kwa hivyo unazungumzia ukubwa, mpangilio na usafi. Aya ya tano unazungumzia mahusiano ya kifamilia, unazungumzia upendo, mshikamano, ushirikiano kati ya wanafamilia. Aya ya sita unazungumzia changamoto zinazopatikana nyumbani kama vile ukosefu wa fedha, kuna migogoro, ni kule kutoelewana na matatizo ya kimaisha. Aya ya saba unazungumzia mchango wa kila mwanafamilia, jinsi kila mmoja anashiriki katika maisha ya nyumbani. Ukienda nyumbani unafanya kazi gani? Labda pale nyumbani, labda kuna kazi ile unafanya kule nje ndio unaleta pesa nyumbani. Nane, unazungumzia wakati wa furaha nyumbani.
Unazungumzia sherehe, mapumziko au matembezi ya kifamilia. Tisa, unazungumzia mafunzo yanayopatikana nyumbani, mafunzo kama vile nidhamu, heshima, maadili na bidii. Na hitimisho, unazungumzia umuhimu wa familia na wito wa kudumisha mshikamano wa kifamilia, na hapa ndio unasalimiana. Kisha tunasema unakamilisha, mimi wa mpenzi wako, wako wa moyoni na jina lako. Ndugu yangu mpendwa, habari zako za huko mbali, natumai unaendelea vyema na shughuli zako za kila siku. Nilipokea barua yako ulionitumia na ilinifurahisha sana. Nimeona ni vyema nikufahamishe hali ilivyo nyumbani. Kwanza kabisa, familia yetu inaendelea vizuri. Wazazi wako salama, japokuwa mara kwa mara ulalamikia uchovu kutokana na shughuli za shamba. Ndugu zako wote wapo salama na wanaendelea na masomo yao shuleni bila matatizo makubwa. Nyumbani kumekuwa na shughuli nyingi za kila siku. Mama hujishughulisha na kupika na kazi za shamba, naye baba hujishughulisha na biashara yake ya kuuza nafaka. Wafanyikazi nyumbani nao wanajihusisha na kusafisha na kufanya kazi ndogo ndogo baada ya kazi ndogo ndogo. Hali ya nyumba pia ni ya kuridhisha. Ingawa nyumba yetu si kubwa, tumekuwa tukijitahidi kuifanya iwe safi na yenye mpangilio mzuri. Wote hushirikiana kuhakikisha mazingira yanapendeza. Kwa upande wa mahusiano ya kifamilia, nafurahi kukuambia kuwa mshikamano umeendelea kudumu. Tunapendana na kushirikiana kwa hali na mali. Wakati mwingine huwa tunakaa pamoja kuzungumza na kucheka. Hali hii hufanya maisha nyumbani yawe ya kupendeza sana. Kuhusu changamoto, upungufu wa fedha bado ni kikwazo kikubwa. Baadhi ya wakati wazazi hulalamika kujinyima ili kukidhi mahitaji ya wote. Hata hivyo, tunajitahidi kwa kushirikiana kushinda matatizo hayo. Nyumbani hakukosi furaha. Wiki iliyopita tulisherehekea siku ya kuzaliwa ya mdogo wetu kwa keki ndogo na kila mtu alifurahia sana. Sherehe hizi ndogo hutupa matumaini na kutuunganisha zaidi. Kupitia maisha ya nyumbani tumejifunza maadili mengi, hasa nidhamu, heshima na kujituma. Ndugu zetu wadogo pia hufunzwa umuhimu wa kushirikiana na kuwajibika. Kwa hivyo kwa jumla hali ya nyumbani ni ya kuridhisha. Tunakuombea kila siku huko ulipo na tunatarajia kukuona wakati wa likizo. Alafu unakamilisha. Si unaona unakamilisha vizuri. Kwa hivyo hivyo ndivyo unaandika zile insha. Kwa hivyo barua kwa mhariri, wakati unaambiwa uandike barua kwa mhariri ni yule mhariri wa gazeti au jarida. Nilikwambia mhariri ni yule ambaye anakusanya habari zote na kuziweka mahali pamoja ili aweze kuzichapisha kwenye gazeti. Kwa hivyo anachukua habari zote sehemu ambazo zimetoka na pia zile ambazo zimeandikwa na waandishi wengine na anazichapisha kwenye gazeti au iwapo ni jarida. Jarida kwa Kiingereza inaitwa nini? Magazine, magazine. Kwa hivyo wewe kama mwanajamii au sisi wote kama wanajamii tunaweza kuandika barua. Tunaandika barua kwa huyo mhariri wa gazeti. Tunamwandikia barua tuweze kupongeza hali fulani ya maisha au kutoa maelezo kuhusu jambo fulani, yaani jambo ibuka, jambo muhimu katika maisha ya sasa. Au pia tunatoa mawazo yetu, tunaweza kuwa tunalalamika kuhusu jambo fulani. Kama hivi juzi kuna mwanamke ambaye aliuawa na mumewe, alimdunga kisu na pia akadunga ule mfanyikazi wa nyumbani. Kwa hivyo unaweza kuandika barua, unamwandikia mhariri wa gazeti, labda ukikosoa jambo lile mbaya ambalo lilitokea. Pia majuzi naona pia imegundulika kuwa yule ambaye ni tajiri sana Marekani, Elon Musk, ametoka Afrika Kusini, amezaliwa Afrika Kusini. Ni kwa sababu alienda Marekani kufanya kazi kule, kwa sababu alijua kule ataweza kwenda kuchumiza vizuri, lakini yeye ni mzaliwa wa Afrika Kusini. Kwa hivyo mambo kama yale unaweza kumwandikia barua mhariri wa gazeti kumpongeza Elon Musk kwa kuwa mpevu mapema au jambo lile. Kwa hivyo wakati unamwandikia barua mhariri wa gazeti, unaandika barua rasmi. Na barua rasmi tulizungumzia tukasema kuna anwani ya mwandishi na anwani ya pili ambayo sasa unaandikia mhariri wa gazeti. Na tulisema katika anwani ya kwanza ambayo ni anwani yako, unaanza pale kuandika shule ya au taasisi au chuo kikuu. Sanduku la posta nilikwambia usifupishe, unaandika kikamilifu. Kwa sababu wakati unaandika saa la pa unasahau kuweka vitone au unaandika herufi ndogo. Kwa hivyo unapaswa kuandika kwa herufi kubwa, sanduku la posta 888. Alafu tukazungumzia tukasema kuwa tarehe si anwani, kwa hivyo unapaswa kuvuka mstari ndio unaandika tarehe. Kisha anwani ya pili ni anwani ya mhariri wa gazeti inakuwa upande wa kushoto, na ukimaliza pale unaandika mtajo, na hapo utaandika kwa mhariri. Kwa hivyo kwa sababu unaandikia mhariri, barua zote utakuwa pale umeandika kwa mhariri. Alafu utakuwa na sehemu ya lengo au kichwa, unaandika barua kwa nini. Kwa hivyo hapo ndio unaandika kuhusu nini. Hapo ameandika mikanda kwenye matatu. Na ukiandika sehemu ambayo umeandika mikanda kuhusu, usipigie mstari, unapigia mikanda kwenye matatu, unapigia mstari. Alafu unaanza aya ya kwanza, ya pili, ya tatu hadi ya nane ndio maudhui. Yaani unafanya nini kuhusu jambo ambalo unataka kuzungumzia, kumwambia mhariri wa gazeti. Na mwisho kumbuka kuwa katika hitimisho lazima useme wako mwaminifu, kwa sababu hamjuani, hii barua rasmi, hamjuani na mhariri. Wako mwaminifu, unaandika jina lako kisha unatia sahihi kwa sababu ni barua rasmi. Kisha mhariri wa gazeti akipata ile barua ataweza kuchapisha gazetini. Ndio maana pale tukapewa namna ambavyo itakuwa imechapishwa pale kwenye gazeti. Sasa hatasema mikanda kwenye, atasema tujifunge mikanda. Inaanza kwa herufi kubwa. Hii sasa itakuwa kwenye gazeti ni tahariri. Si tulisoma tahariri? Sasa inatokea hivyo kwenye gazeti. Kwa hivyo hapa huyu Furaha Msukumo amechukua nafasi kuipongeza serikali. Anapongeza serikali kwa sababu imeweka mikanda, imetoa ile agizo la mikanda kuwekwa kwenye nini? Matatu. Kwa sababu anaona kuweka mikanda kwenye matatu kunaepusha vifo vingi vya barabarani. Na anataka kila mmoja wa abiria, sisi wote ambao ni wanajamii tunapanda kwenye gari tufunge ile mikanda. Je, siku hizi unafunga mikanda? Unafunga mikanda? Ukienda kwenye gari unafunga mikanda? Sasa jiambie, unajua ukikosa, mimi nikienda kwenye gari huwa natafuta mkanda, wakati mwingine napata ni mchafu kweli kweli. Lakini iwapo naenda safari ndefu hakuna vile sitajifunga, nitajifunga kwa sababu najua hatari ya kutojifunga mkanda. Mimi huwa naona wale ambao wana magari ya kibinafsi wakati wote huwa watu wanakuambia funga mkanda. Lakini abiria Sisi abiria, mpaka polisi aseme wewe wewe nakushika wewe wewe, sisi ndio tunataka kufunga ndio usilipe. Kwa sababu na wao pia wana nini? Wanataka hongo. Kwa hivyo ni muhimu ule mkanda gari likifanya ajali unasaidia sana, urushwi nje au urushwi juu ama chini, unakaa pale kwenye kiti vizuri. Kwa hivyo hapa alikuwa anajaribu kumpongeza. Kwa hivyo nataka uandike
Barua kwa mhariri. Hii ni barua rasmi ambayo huandikwa kwa mhariri wa gazeti au jarida. Wasomaji wa gazeti humwandikia mhariri ili kutoa maoni na kushutumu au kupongeza, kutoa maelezo au kulalamikia jambo fulani. Muundo. Barua hii hufuata muundo wa barua rasmi ikiwa na sehemu zifuatazo: anwani ya mwandishi, anwani ya mhariri wa gazeti, mtajo kwa mhariri, kiini au lengo, kichwa cha maoni, haya zikiwa na maudhui ya barua, hitimisho. Maudhui: mwandishi alenge kiini cha habari anayoiandika. Aandike hoja zake kwa njia ambayo inadhihirika kwa urahisi. Jambo analoshughulikia mwandishi liwe na uzito wa kumfanya ya mhariri alichapishe gazetini. Mwandishi ajiepushe na kushambulia watu kwa lugha chafu au ya matusi, bali awe na lugha teule yenye staha. Lugha anayoitumia pia izingatie kiwango cha wasomaji wa gazeti au jarida hilo na kuitumia msamiati mwafaka. Mhariri ana uhuru wa kuifupisha barua na kuiteulia kichwa. Mfano wa barua kwa mhariri: Furaha Msukumo, sanduku la posta 888 00123, Kijitostaa, Februari mwezi wa 10 mwaka wa 20.
Mhariri, gazeti la Mandinga, sanduku la posta 776 00242, Mrima. Kwa mhariri, mikanda yenye matatu. Nachukua nafasi hii kuipongeza serikali kwa kutusaidia sisi abiria kuokoa maisha yetu. Agizo la kuweka mikanda kwenye matatu ni la kutiliwa shime. Tunapongeza pia kuwekwa kwa vidhibiti mwendo kwenye magari. Kutokana na agizo hilo, natumai vifo vingi vitaepukwa. Jambo la kuwahimiza abiria wenzangu ni kuunga mkono hatua hii bila kuingiza siasa na kuonyesha ukaidi. Na waomba pia madereva na wenye magari kuzingatia kiini cha kuwekwa kwa hatua hizo. Situmaini kuwa serikali ina nia mbaya kwa matajiri wenye magari ya usafiri. Ni njia mojawapo ya kusaidia wananchi wake kuokoa maisha. Tuliunge mkono agizo hilo njema ili tuepuke matanga ya kila mara kutokana na ajali. Furaha Msukumo, Kijitostaha. Ifuatayo ndiyo barua hii itakavyojitokeza gazetini baada ya kuhaririwa. Tujifunge mikanda. Ninaipongeza serikali kwa kujali maslahi ya abiria. Agizo la wenye matatu kuweka mikanda ni jambo la kutiliwa shime. Hali kadhalika tunapongeza hatua ya kuwekwa kwa vidhibiti mwendo kwenye magari ya usafiri wa umma. Ninawahimiza abiria wenzangu kuunga mkono kwa dhati hatua hii ya serikali. Wenye magari pamoja na madereva wao wafuate sheria na kuipokea vyema hii ya kuboresha usafiri nchini. Hatua hizi zote zitapunguza maafa mengi yanayotokana na ajali za barabarani. Furaha Msukumo, Kijitostaha.